Wewe, kwa sababu mimi nimetafuta njia nitakavyoipasua lakini nikashindwa. Nimetafuta njia ya kuweza kuipasua hii lakini nimeshindwa. Nizungumze tu kweli, nimeshindwa kwa sababu ni swala ambalo kila mmoja sasa hivi alizungumzia. Tukio la juzi pale katika chuo kikuu cha JKUAT juzi tukashuhudia vile vile, ama jana tukashuhudia vile vile kule TUM Mombasa. Tumeshuhudia visa tofauti tofauti makadha wa kadha vinavyohusishwa na maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi, maafisa wa polisi kuwapiga wananchi, maafisa wa polisi kutumia nguvu za ziada, maafisa wa polisi kutumia, yani tuzungumze tu neno ambalo litakuwa linaeleweka, wanawapiga raia bila hatia, kwa marungu, kwa mateke, wengine kwa magumi. Tunashuhudia ni visa ambavyo tumevizoea. Lakini sasa hii nataka uipasue wewe msikilizaji kwamba je, maafisa wa polisi ambao wanapatikana na hatia ya kutumia nguvu zaidi wanafaa kuchukuliwa hatua gani? Kwa sababu sasa hivi kuna mdahalo mkubwa. Wengine wanasema kama wasimamishwe kazi. Okay, wale wanne wa JKUAT pale tayari washasimamishwa kazi. Wengine wanasema kwamba watolewe kabisa katika idara ya polisi, au hasa wanafaa kunyongwa, wengine wanafaa kufungwa, au sijui wapelekwe counseling waweze kupewa ushauri, warudishwe tena college, au kwanza ni wale ambao walimajiwa sijui kutoka wapi. Yani kila mmoja anazungumza kauli yake. Lakini leo hii msikilizaji, ndani ya KaziMpango tukipasua Mbarika, nataka hii uipasue wewe. Wewe hapo ni jamaa wa afisa wa polisi, jiweke hapo kwanza. Wewe inaweza kuwa ni baba wa afisa wa polisi, wewe ni bwana ama ni bibi wa afisa wa polisi, wewe ni ndugu wa afisa wa polisi. Sasa nataka ujivalishe haya majoho yote niliyoyataja, uvae haya makoti yote niliyoyataja. Usiseme tu kwa sababu nataka wanyongwe, kwa sababu wewe hauna jamaa katika idara ya polisi. Jichukulie kwamba uko na mtu katika idara ya polisi na labda huyu ndio mtu wako ambaye amehusishwa mpatikana hii hatia. So maafisa wa polisi ambao wanapatikana hatia ya kutumia nguvu zaidi wanafaa kuchukuliwa hatua gani? Leo nataka uipasue wewe msikilizaji, pasua wewe hii mbarika, uniambie tu hatua ambayo inafaa Kakazema ni hawa maafisa wa polisi wanyongwe. Maoni yako. Hawa maafisa wa polisi Kakazema wafutwe kazi, maoni yako. Hawa maafisa wa polisi kama alikuwa ni cheo cha constable ama ni cheo cha kopro ashukishwe cheo. Kama alikuwa na cheo cha juu ashukishwe cheo. Yani hatua ambayo unaona ni inafaa kabisa. Lakini valia koja, valia joho, valia koti, valia viatu kwamba wewe na huyo afisa wa polisi ambaye una propose hii hatua mna kauhusiano fulani. 0700 936 000 pamoja na 0733 936 000. Twitter @milele_fm, @kakazema, hashtag ni KaziMpango. Instagram nitakuwa naangalia message ni 20005, lakini kwanza simu kadhaa hapa. Unapasua Mbarika, unasemaje? Milele FM, hello.